KTN, Mombasa County.
Now, still on matters politics, the war of words between President William Ruto and his former deputy Rigathi Gachagua continue to escalate each passing day as the two leaders engage in unfiltered attacks. President Ruto, who was in Kongoni, Naivasha in Nakuru County, has challenged Gachagua to return the properties. He alleges that his former deputy disinherited the family of his late brother, the first governor of Nyeri, Nderitu Gachagua. Jeff Kirui with the details.
The gloves are off and bare knuckle attacks are now the rule of engagement between President William Ruto and his former deputy Rigathi Gachagua. The head of state has seemingly thrown restraint out of the window.
Hiyo hoteli iko Nairobi, rudisha. Sijui kama tunaelewana. Ile nyumba iko Kilifi, rudisha. Mali ya mjane na watoto mayatima urudishe.
Na waone leo.
Unaweza kuendelea kunitukana, no problem, kwa sababu mimi nina mwanaume naweza kujitetea, lakini wajane na mayatima hawawezi kujitetea. Dunia hii tutawatetea.
Alipoforge hiyo will aliandika pale chini ati mtu akienda kotini kama beneficiary, kama bibi ama watoto wa Gachagua mwenyewe, ukienda kotini utadisinheritiwa, utakuwa na zero. Kwa hivyo wakanyamaza, kwa sababu waliona wakienda kotini watakuwa na zero, kila kitu itaenda.
In the past few weeks, the two leaders have attacked each other openly, crossing the line to extending their feud into personal and family matters.
Methali 26 mstari wa 5. Unajua inasema nini? Inasema jibu mtu mjinga kwa ujinga wake, ili asije akafikiria ya kwamba akawa na kiburi ya kwamba ako na akili na kumbe ni mjinga.
President Ruto was attending a church service at AIC Kongoni in Naivasha, Nakuru County, has dismissed Gachagua's sentiments that the construction of Rironi Mau Summit Road is stalled, reiterating the commitment of the government to complete the project before next year's general election.
Kufika mwezi wa 8 hiyo barabara tutakuwa tumefungua, itakuwa imefika hapa Naivasha, itakuwa complete. Alafu tunasukuma ile ingine, nimesema by mwezi wa 4 mwaka ujao hii barabara yote tutakuwa tumemaliza.
Elsewhere in Kapsabet, a section of leaders allied to the Kenya Kwanza government have hit out at the former deputy president, accusing him of sowing discord through divisive politics.
Wale ambao wanazungumza mambo ya ukabila usiku na mchana lazima wakemewe, na Wakristo muwaombee wabadilishe nia yao.
Jana nimesikia mtu huko akisema sijui atapatia Dr. William Samoei Ruto red card. Nikashangaa huyu mwenye anapatiana red card, sisi wenyewe bunge tulishampatia red card.
He was not able even to contain his own members of parliament mpaka akapatiwa impeachment.
Wewe ulifukuzwa bunge kwa sababu ya mienendo yako.
Ile kitu italete watu wapate kiti, hata sisi wenyewe ni sera, sio ukabila. Tafadhali chukua ukabila yako kule, tukutane 2027.
The leaders who were speaking during a church fundraiser for Salvation Army Kamoba in Nandi County have challenged the opposition to a face-off at the ballot, maintaining that development track record will ultimately be the litmus test. Jeff Kirui, KTN.
Now this, as former Deputy President Rigathi Gachagua has hit back at President William Ruto, dismissing claims that the opposition